Niulize nyingine.
Ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Gnako?
Yaani unajua mambo ya muziki kiukweli, yaani umenishtukiza hata ukiniambia ngoma gani, kwa sababu kiukweli mimi naishi na wanamuziki, lakini yani ni mtu wa tofauti sana.
Okay. Vyako. Okay.
Kiasi kwamba unaweza kaniuliza swali kama hilo kwangu mimi likaniwe ugumu, lakini nawapenda tu wasanii ni, lakini nyimbo zao nyingi mpya unakuwa sio mfuatiliaji sana. Ndio niko hivi, yaani mimi naangalia mambo mengine ambayo ndio naelekea sana nani. Ya.
Asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Labda sababu tumeona leo mwanamuziki Diamondplatnumz aliokuwa bosi wako wa zamani akiwa live kwenye Insta story la Rickross. Kufuatia kwa kile ambacho Diamond ameonekana leo na Rickross, kwa upande wako una kipi ambacho unakiona kwa mwanamuziki Diamond msimu huu?
Mimi nachoelewa mimi tu kama ameonekana kwenye Insta story na Rickross. Rickross ni mtu ambaye ashafanya naye muziki. Lakini ukiachana na muziki tu, kuna brand ambayo walikuwa wanaifanya wao wote wakawa kama balozi kwenye hiyo brand kubwa ambayo walikuwa wanaifanya Diamond tokea miaka hiyo. Kwa hiyo kama kaonekana tena yuko na Rickross, basi ujue hapo kati yao kuna business inaendelea. Manake Diamond kama unavyomjua ni mtu ambaye yani anapokuwa na kwenye jambo lake huwa lemazi anaenda nalo moja kwa moja. Kwa hiyo kama iko hivyo ujue kuna kitu kinaweza kikafanyika hapo kati ya wawili hao.
Amegusia ujio wa albamu yake mpya ambapo mundani amemsikilizisha Rickross hata ngoma mbili tatu hivi. Unadhani albamu mpya ya Diamond msimu huu ambavyo unaiangalia, ukiangalia mwaka jana alikuja na 4, ujio mpya kwa upande wake, kwa sababu wapo ambao wanaamini ya kwamba kwa sasa hivi Diamond kama ile nguvu ya kimataifa kwa upande wake imepungua, kama watu ambao walimzoea mwaka 2016 17 alivyokuwa na nguvu kubwa ambayo ile watu wakamtambua Diamond katika nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani albamu mpya ya Diamond unavyoitazama kwa safari hii itakuwa ya aina gani?
Mimi nitakuwa ni muongo kwa sababu ukiniambia albamu mpya ya Diamond, unaweza yaani albamu kama kuiona niliona tu mara moja, lakini sio mtu wa kufuatilia sana haya mambo ya muziki undani sana. Kwa hiyo naweza nikaongea swala la muziki, mimi niko nyuma nalo sana. Yaani huo ndio ukweli.
Okay, kwa ushindani sasa hivi Alikiba amekuja na media yake Clouds FM. Unadhani itaongeza kitu gani kwa wasanii? Diamond ana yake inajulikana, lakini Alikiba amekuja na chake. Unadhani katika ule ushindani, kwa sababu ni wasanii wakubwa ambao wote wanatazamwa, unadhani itakuwa na ushindani kiasi gani kati ya Alikiba Diamond katika biashara ya media baada ya Alikiba kuja na yake?
Mimi nadhani tu kibiashara imekaa vizuri kwa sababu ukiangalia Alikiba ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo Diamond na radio, Alikiba naye kaja na radio. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa inakuwa ni moja ya fursa hata wale vijana chipukizi ambao wanaanza muziki leo wanaweza wakawa wanapata nafasi nyingi sana kupitia hizo media zao. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni jambo zuri sana na nadhani hata wanamuziki wengine wajifunze kupitia hao jamaa waweze nao kufanya vitu kama hivi. Itazidi kuongeza chachu ya muziki hapa nyumbani.
Nadhani Alikiba anacho kujifunza kwa Diamond katika kuhakikisha media yake na inakuwa.
Unajua sisi binadamu yote anaishi kwa vision. Kwa hiyo anajua anachokifanya mpaka alipofikia pale kusema nafanya hiki. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa tu ni ushindani mzuri wa kibiashara hivyo yani.
Diamond Ali kashaonyesha mafanikio kwenye media. Kwa upande wake, labda pengine ukimwangalia Alikiba kwa vile ambavyo amekuja na Crown na Wasafi tunaijua kwa sasa hivi ni moja kati ya media pendwa. Sasa kuna kitu ambacho Alikiba anatakiwa kukidokoa kwa mdogo wake Diamond ili naye asimame katika media yake.
Mimi nadhani mpaka kaamua kufanya jambo hilo, ina maana lazima atakuja na njia tofauti, kwa sababu kama ulivyosema ile ni biashara. Kama biashara ina maana hawezi kusema kuna vitu adokoe, kusema atakuja na njia ambazo zinaweza vile vile zikaleta utofauti zaidi. Mimi nadhani hivyo tu, kutokana ile ni biashara.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba